Sasa hizi brother.
Kwema kabisa.
Hali inasemaje?
Kwema kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Sema ndio hivyo, tumeshindwa kupata ushindi leo. Tumepata alama.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Bakari Disa Mgunda, ni kapteni wa UDOM.
Kapteni wa UDOM.
Ndio.
Unatokea college gani?
Natokea college ya Education.
College of Education COED.
Ndio, kweli.
Mchezo mlikuwa mcheza mchezo na UDSM, matokeo yakoje na mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mgumu sana, matokeo ya jumla tumetoa sare 0-0, hatujafungana kabisa.
Kwamba UDSM walikuja tough sana vile ambavyo mlitarajia au ndio ni sehemu ya mchezo?
Akiwalisia mechi ilikuwa ni ngumu kwa sababu mechi ilikuwa inaenda kuamua nani anatakiwa akaongoze kundi. Ndio maana mechi ilikuwa na tension kubwa na sisi ilikuwa tunataka ushindi tu.
Kwenye group lenu mpo nani na nani?
Kwenye grupu letu tupo UDOM, UDSM, ZU na SUA ambaye alikuwa bingwa mtetezi.
Kwa hiyo SUA ndio bingwa mtetezi. Mpaka saa hizi kwenye group ambayo anaongoza points ni nani?
Kwenye grupu anaongoza ZU ana pointi 5, tunafuatia UDOM tuna pointi 5, anakuja UDSM ana pointi 5 na SUA ana pointi yoyote.
SUA ana point yote. Kwa hiyo sehemu gani ambako unafikiri bingwa mtetezi safari hii anaenda kuanguka?
Akiwalisia ni kila mtu maono yake, ili hapo ndo bingwa ambapo atatokea kwenye hili group hili hapa.
Kwa hiyo unahisi kwamba kwenye hili group lenu ndio bingwa anaweza katoka kati ya UDSM, Z nini au UDOM?
UDOM ndo bingwa wa mashindano haya.
UDOM ni bingwa. Kwa nini UDOM bingwa sio UDSM?
Sisi hapo kwanza tupo nyumbani, sisi kauli mbiu yetu UDOM lipo nyumbani, lazima libaki nyumbani. Kwa maana hiyo lazima tupambane kuhakikisha ubingwa unabaki nyumbani hapa.
Lipi ni ushauri wako kwa vijana?
Mimi naendelea kuwaomba mashabiki waendelee kutusupport. Kama leo uwanja umejaa, tumecheza kwa hamasa kubwa sana. Kikubwa naomba wasikate tamaa tu kutusupport.
Kila la heri, shukrani sana.
Shukrani sana.